Welcome back. A week ago, the state, through the Ministry of Mining, lifted the ban on issuing mining and exploration licenses, thus breathing a new life to many mining companies, including Base Titanium, that was planning to fold its mining activities on December 2024. But what exactly do locals think about the lifting of the ban? Tobias Chanji has the story.
In less than 14 months, Base Titanium Mining Company will be finishing its mining activities. But at the moment, it's helter-skelter as it rehabilitates the already mined sites.
Tumekubaliana tufanye hili zoezi kwa sababu tulipopata data kwamba kampuni iko karibu kuondoka, tukakumbuka kwamba faida hizo za kampuni tutazikosa. Tukaona tukusanyike na tushauriane ili tuweze kuipatia kampuni mashamba ifanye utafiti ili tuweze kubaki nayo.
Na tukiangalia ndani ya manyumba yetu yana furaha nyingi sana kwa sababu tunapata posho.
The company has, however, been exploring other potential areas for mining once their term comes to an end. The announcement by state to lift the ban on not only mining but also explorations seems to have excited a section of locals whose land has been drilled.
Kusema kweli, kina mama tumeendelea, hasa hususan jana tu tulikuwa naibu wa gavana pale Base Titanium akiwa amekuja kushuhudia jinsi kina mama tulivyoendelea.
Hivyo basi, swala zima la utafiti wa madini, tulifanya utafiti wa madini kwa ridhaa zetu bila kulazimishwa, kwa sababu ili kampuni iweze kupata sehemu zingine za uchimbaji madini, na tuliweza kufanikisha zoezi la utafiti kiasi cha asilimia 95.
Zimefunga kampuni ikienda, tutakuwa tuna msaada kweli? Tutakuwa tuna.
The residents claim they had fears of losing their jobs, apart from other amenities that they have benefited from.
Kuna kamati kama za CDSC. CDSC kila mwaka kuna pesa, mgao wa pesa inapewa. Kwa kutoka Base ianze mpaka sasa hii ni takriban milioni 800. Na zile milioni 800 zimetengeneza madarasa ambayo watoto wanasoma. Kuna scholarship pale za watoto zaidi ya 3,500 kutoka Base ianze inawasomesha. Tukiendelea tena, kuna maji ambayo yanasambazwa katika maeneo ya vijiji vyetu.
Kwa ajili ya ule utafiti kidogo wazee walikuwa wanang'ara, hata kwa ambaye pengine alikuwa ameoa mke mmoja ameongeza mke wa pili kwa sababu ya hii hali hii. Kwa hiyo ni moja katika jambo ambalo linatufurahisha sana. Vile vile kuna mwenzangu ambaye alitangulia akasema kwamba kumepunguza ule wizi kwa vijana, na ni kweli vijana walikuwa nazo wanaziporomosha zikiwa changa na kadhalika. Kuku walikuwa habaki nyumbani, hata mbuzi walikuwa wanaenda.
Na sisi wenyewe tumekubaliana ili tuondoe matatizo mengi katika maisha yetu, kwa sababu tunafundisha watoto wetu na uwezo pia ilikuwa ni kidogo, kwa sababu ilikuwa tunabamanya, lakini mpaka sasa kampuni inatuchukulia watoto wetu wengine wakisoma na mambo mengine ambayo yanatusaidia.
Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.